Newton, nikaingia kwenye Google pale nikaona Isaac Newton, kuna sheria tatu za mwendo. Na sheria ya kwanza, first of Isaac Newton, inasema kitu ama kitaendelea kuwa kwenye mwendo au kitasimama mpaka nguvu ya nje au ya ziada ikisukume au ikistopishe. CCM oye! Haya maneno mbunge wenu hawezi kuyasema bwana. Haya hawezi kuyasema haya. Hawezi, haya maneno yanahitaji darasa bwana. Haya ya shule haya. Hapa hatupigi mistari, hapa tunataka mambo issues. Hapa tunazungumza issues. Hapa tunaenda na hoja. Na haya maneno nawaza madaktari tu, maprofesa ambao Mbeya wamejaa. Tukaone kazi, uongo kweli? Watu wa muziki wapige hiyo hiyo hapo vipi? Alafu viongozi wakae kwenye meza waamue mambo makubwa ya nchi hii na Mbeya isonge mbele, uongo kweli? Kwa mimi nilipoona jina lake lenyewe tu, jina la mgombea tu wa CCM hapa anaitwa Newton. Hata ukiuliza vijana wa form 2 wanaitambua, physics wamesoma. Ukienda sekondari wanaijua. Wataalamu duniani wanamtambua. Sasa unataka nini? Maana majina huwa yanaumba, uongo kweli? Hivi kwa mfano mtu akija hapa akaambia watu wametulia, ataenda kwa Tulia Ackson, uongo kweli? Kwa sababu yeye mwenyewe ametulia, uongo kweli? CCM oye!
Tuleteeni Newton, tufanye naye kazi, tuwaletee maendeleo. Sio maendeleo kuleta kwamba tunafanya wenyewe, kwa sababu hata tunapoleta mabati lazima kuwe na jengo, si ndio? Tunafanya pamoja. Kufanya pamoja ni rahisi na mtu ambaye mko katika itikadi moja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu leo hii namkabidhi ilani hii, na mimi ndio hii ninayosoma. Wote tunasoma kimoja, hamna mtu anapinga mwenzie. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo hata hapa mjini unaenda unakuta mtu kashakimbia, unapokelewa na mtendaji na nini, lakini sasa wewe ni kiongozi unapokelewaje na mtendaji bwana? Diwani anakuwa ameenda wapi? Sasa tuletee huyu diwani ili tunapokuja na sisi tujisikie vizuri, si ndio jamani? Tupewe hata maji ya kunywa. Dakika zako zimebaki chache, lakini nikukabidhi hii ilani. Huu ndio mkataba ambao kwa sasa imebaki miaka miwili ya kukamilisha kwa Wanamanga. Na CCM wote tunasoma humu, viongozi wote kuanzia rais, sisi na yani sisi wabunge, tunapoangalia ile bajeti tunaangalia humu yaliyoko humu yamo kwenye ile bajeti. Kwa tukisema ndio ni kwamba yako yaliyomo humu. Kwa hiyo Mheshimiwa Newton, utusaidie ilani hii unapozungumza na wananchi waielewe na wao waende na wewe katika yale ambayo yameahidiwa humu, na sisi kama viongozi tunakuahidi tuko pamoja na wewe, tunakuunga mkono.
Mgombea wa diwani wa Chama cha Mapinduzi hapa ambaye alikuwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo na sasa hivi ndio mgombea wa udiwani wa kata hii ya Manga, Mr. Newton Mwatujobe. Newton Mwatujobe, unaweza kutueleza mawili matatu? Tunaambiwa wewe umenunuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Umenunuliwa kwa kiasi gani?
Mimi sijanunuliwa, na wao wanaosema kwamba nimenunuliwa wao wamepata shilingi ngapi? Mimi sijanunuliwa.
Hebu tueleze mikakati yako ya kuimarisha chama hichi ndani ya kuimarisha kata hii ya Manga ukiwa katika Chama cha Mapinduzi.
Mambo mengi nimeshafanya, makubwa na madogo, lakini sasa hivi kwa sababu niko kwenye Chama cha Mapinduzi, chama tawala, nitanyenyekea kama nilivyokuwa nanyenyekea. Tutatengeneza barabara kiwango cha lami, tutakarabati shule, tutaweka umeme, miundo mbinu mizuri na mikopo kwa wanamanga, mikopo ya mama na vijana.
Naye mheshimiwa hapa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mgombea wa udiwani kwa kata ya Iwambi. Mheshimiwa, tunaambiwa umenunuliwa wewe, umenunuliwa kwa kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, maneno hayo ni ya uvumi. Nadhani clip zimetembea, wao ndio waliomfukuza mtu, wamenifukuza wao. Kwa hiyo mtu aliyefukuza huwa ananunuliwa.
Hebu tueleze mikakati yako katika Chama cha Mapinduzi katika kata yako.
Ya mikakati yangu muda huu ni kuhakikisha la kwanza ile kata naichukua, la pili lazima nafasi ya ubunge jiji la Mbeya lazima CCM ichukue, la tatu ni kujenga chama hadi chini ili kwamba angalau jiji lote la Mbeya liwe chini ya Chama cha Mapinduzi. Yeah.
Tunaye mwenyekiti mstaafu hapa wa Chama cha Mapinduzi, anao jambo dogo tu la kuelezea juu ya mikakati ya Chama cha Mapinduzi katika eneo hili la kata ya Manga.
Manga kama unavyoona CCM kama ilivyo, kama alivyosema viongozi, Hatuna shaka kabisa na ushindi, na mimi kama mwenyekiti mstaafu sina wasiwasi na ushindi. Kama mnavyoona tu chama chetu ni kusema na kutenda. Kwa hiyo na kwa kweli hapa tunategemea ushindi, na hapa hii ni odi tu, jimbo letu naona kulichukua kwa bila masharti yoyote.
Naye katibu mwenezi hapa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya analo jambo dogo tu la kuelezea juu ya mikakati yake ya Chama cha Mapinduzi kulitwaa jimbo la Mbeya na katika kata hii.
Kwa kweli sasa hivi CCM tumejipanga. Tumejipanga kuchukua kata zote nne na tumejipanga kushinda kwa njia ya halali. Mwaka 2015 wenzetu walituchezea michezo mingi isiyokuwa mizuri. Kwanza alikwenda kuandikisha watu wasiokuwa wakazi wa maeneo kupiga kura, lakini sasa hivi mchezo huu tumeubaini kiasi kwamba tumejipanga ili kuzuia. Kwa maana hiyo ni kwamba sasa hivi tuna hakika kwamba hizi kata nne tunazokwenda kwenye uchaguzi hapa mjini tutashinda zote, na wana CCM wawe na imani hiyo, hatuna wasiwasi, tumejipanga vizuri.
Kwanza mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Karibu mambo mengi ambayo tulipokuwa upinzani kwa muda mrefu sana yalikuwa yanalalamikiwa, ameyafanyia kazi, ameyajibu. Watu walitamani Tanzania ambayo ingekuwa na viwanda, ameleta ajenda hiyo inatekelezwa. Watu wangetamani watumishi wa umma kuwa na nidhamu katika ofisi zao, amefanya hivyo. Watu wangetamani rasilimali ya nchi kutumika kwa kila Mtanzania, amefanya hivyo. Ndani ya chama kulikuwa na watu wana nafasi nyingi. Mheshimiwa Magufuli amekuja amesema cheo kimoja mtu mmoja.
Mheshimiwa Waitara, tunaelezwa kwamba wewe umenunuliwa. Umenunuliwa kwa kiasi gani?
Hapana, hayo ni maneno ya wakosaji. Mimi sijanunuliwa. Mimi nilichaguliwa Ukonga nilete maendeleo, nikagundua najengiwa chuki na mparaganyiko katika jamii ya Tanzania. Nikaona chama ambacho nitakuwa huru kutumikia watu wa Tanzania, lakini nikiwa nashirikiana na serikali bila ugomvi, bila fitina, bila mgawanyiko.
Kutoka hapa katika eneo hili la kampeni, uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi ni Rashid Kwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.